Wanasema education is the key to success, but bila do huwezi pata key ya kuunlock hizo milango za success. Hakuenda shule so ajui way ya kujiexpress. Na his peers ni magraduate wako happy, yeye amejawa tu na stress. Vitu kwake zina play hard to get, life haijawahi muimpress. Ako na shattered dreams, juu hadi nowadays talent inahitaji capital kustart. Ametry kutafuta job but wanadai basic skill. Now his life is on a standstill. Anashindwa hadi kujiprovidea basic need. Stress ni kibao, ako depressed. Mother ako home in a critical condition and medication. When the light is off, then depression is on.
On the other hand, there is a sister who is shivering with this cold 'cause it's winter. Alisoma but haoni ka this education is the key, or maybe success inataka tu master key. Si chocha 'cause ako na degree but hakuna job. And I agree. Imefika time mapero wake wameanza kujutia, saying heri wangesomesha him, hawangejutia mpaka anadhihakiwa na familia. Sasa amebaki chao. Serikali saidia.
Serikali saidia, that's mission impossible. Juu ndo wanang'ang'ana kutuibia bila uoga, mi nawaambia walikill the king wakasahau kuna maprince tuna rise. Walikill the messenger but that doesn't mean walikill the message. Nimekam na Tash waambie hii ni Life Chronicles.
Acha niwaambie message hawakukill, hata kaa walituacha na illness tuta care less. Sauti tutatoa hata kaa tutakuwa wales, na hii si tu kuwa impress, tunataka kuwa show shida zetu, yani kuzi express.
Kujiexpress cause we are living in a country where we have freedom of speech, but sometimes unafaa kukuwa careful juu gava inaweza kukupunch. Nasikia siku hizi mamboga anatoa pia tax na bado serikali inasema haina enough fund kusupport public projects. Youth daily wanalia juu wako unemployed, suicidal cases zimepanda daily, youth wanajitia kitanzi, main reason wanalack kazi. But remember, suicide si solution ya life. Ng'ang'ana na kwa life utang'ara.
Yeah, si solution ya life, 'cause hata ukidai hutakuwa umechange anything in this life, unatuacha tu sisi wengine tukihangaika. Na siku hizi job haitaki perfection, inataka tu connection, ndo manake hakuna perfection. That's why si wenye tuko perfect hatuwezi pata connection juu hatuna wa kutuconnect. Maybe tu tuperfectishe umaskini. Tumesaka job hadi viatu vinaisha inner sole. Si walisema youths ndio viongozi wa kesho? Na si nilidhani leaders ndio wanafaa kuwa wa role models. I think wanafaa kurudi modeling class, wajifunze kuwa role models, 'cause it seems si tunajua kumodel kuwashinda. It's Tashi.